Nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema, lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote, lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, eh? Sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya, lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan, sitafanya na siwezi milele na milele. Namwomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu nibaki nao, mwache afanye Hussein. Kwa hiyo haya ndo majibu yangu, mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.